Sasa kwa nini ni muhimu sana kuelewa na kufahamu kwamba kuna wakati katika maisha yako utalazimika kutembea katika kipindi unachoanza upya kwenye sekta mbalimbali za maisha yako? Nitakupa sababu kadhaa, alafu tutaenda kuangalia maeneo ambayo unaweza ukawa na huo mwanzo. Cha kwanza, kwa nini unahitaji mwanzo mpya? Kwa sababu kila majira mapya ya maisha yako yanahitaji mwanzo mpya. Kila majira mapya ya maisha yako. Na Biblia inatueleza wazi kwamba katika maisha ya mwanadamu kuna majira na kuna nyakati. Kitabu cha Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema kwa kila jambo kuna majira yake na kwa kila kusudi kuna nyakati yake ambayo inatokea. Kwa maana yake ni kwamba majira yako yanapobadilika kwenye maisha yako, kuna kitu kipya au mwanzo mpya unatakiwa utokee katika eneo fulani la maisha yako. Na unatakiwa ujue kwamba wewe kama mwanadamu unatembea katika majira mbalimbali. Maisha yako yamewekwa katika majira mbalimbali. Ndio maana mwaka unapoanza kikalenda tunasema ni majira mapya ya maisha yetu. Lakini wewe binafsi kwenye maisha yako inawezekana kabisa majira ambayo wewe unatembea sasa hivi na majira ambayo mimi ninatembea sasa hivi ni majira tofauti sana. Inawezekana kwangu mimi Januari ni mpya kikalenda, lakini ni muendelezo wa majira mengine ambayo Mungu alishafanya. Kwa sio kila mwaka unapoanza wewe unaanza majira mapya kwenye maisha yako. Kwa sababu sio kila majira yanaanzishwa na kalenda. Kwa hiyo cha kwanza cha kuelewa ni kwamba Mungu ana lazima akupitishe kwenye mwanzo mpya kwa sababu unapitia katika majira fulani mapya ya maisha yako. Hayo majira yanawezekana yakawa kwenye kazi yako, majira mengine ya kiuchumi, majira mengine kihuduma, majira mengine kwenye biashara unayofanya, kwenye eneo lote la maisha yako. Kunapokuwa na majira mapya, maana yake kuna mwanzo mpya utatokea wa maisha yako. Na ndio maana ukimwangalia mtu kama Yusufu utagundua kwamba katika kila majira ya maisha yake alikuwa na kitu kipya anaanza. Ametoka kwenye familia yake akaenda kwenye majira kuwa kama mfanyakazi wa ndani, houseboy. Ametoka hapo akaingia kwenye majira mengine kama mfungwa. Akatoka hapo akaingia kwenye majira mengine kama mfanyakazi wa ikulu na mtu mwenye mamlaka kubwa katika nchi ya Misri. Kwa maana yake ni kwamba kwenye kila majira ambayo Mungu anakuintroduce kwenye maisha yako au anakupeleka kwenye maisha yako, kuna mwanzo mpya. Sasa kila mwanzo mpya unahitaji ufahamu mpya ili utembee katika huo mwanzo mpya. Sasa usipoweza kuelewa kwamba niko kwenye mwanzo fulani mpya ambao Mungu amenipatia, maana yake utaishi kama zamani, utafanya kama zamani na utapata matokeo kama ya mtu wa zamani. Ndio maana kwenye Biblia tunasoma ule mstari anasema, tazama nafanya jambo jipya, hautaliona linachipua, ulioni. Maana yake ni kwamba kuna possibility kubwa sana Mungu akawa anafanya kitu au anakupeleka kwenye msimu fulani au majira fulani ya maisha yako na wewe usijue kama tayari umeshaingia katika hayo majira. Jambo la pili, kwa nini ni muhimu kuwa na mwanzo mpya? Ni pale unapoenda kwenye kiwango cha juu cha maisha yako. Unapoenda kwenye kiwango cha juu cha maisha yako. Kwenye kila kiwango ambacho Mungu anakubadilisha, anapokutoa kiwango kimoja akakupeleka kiwango kingine, anatengeneza mwanzo mpya wa maisha yako. Anafungua ukurasa mpya wa maisha yako. Kwa kila wakati kunapokuwa na change of levels, unabadilisha viwango. Kifedha, unapotaka kubadilisha viwango, maana kuna mwanzo mpya Mungu anatengeneza. Unapotaka kubadilisha viwango kitaaluma, kuna mwanzo mpya Mungu anautengeneza. Kwa hiyo kila wakati unapofanya mabadiliko, unapofanya transition, unatoka kwenye level moja unaenda level nyingine, lazima kuna mwanzo mpya Mungu anakuwa anautengeneza kwenye maisha yako. Jambo la tatu, unapogundua mwelekeo mpya wa maisha yako. Unapogundua kuna mwelekeo mpya wa maisha yako. Kuna wakati kwenye maisha utatembea katika mwelekeo fulani, alafu ghafla Mungu atakupa mwelekeo mwingine wa maisha yako. Anapokupa mwelekeo mpya wa maisha, maana yake anakufanyisha kuwa na mwanzo mpya katika kitu kingine kipya. Maana yake maisha yako uliokuwa unaishi zamani yatakuwa tofauti kabisa na yale ambayo utakuwa unaishi wakati ule wa mwanzo mpya. Jambo la nne ni kwamba pale unapokuwa umepoteza ulichokuwa nacho. Unapokuwa umepoteza ulichokuwa nacho. Wakati wote ule ukipoteza kitu ambacho ulikuwa nacho tayari mkononi. Umepoteza kazi, umepoteza mahusiano, umepoteza fedha, umepoteza uaminifu. Mungu atataka kukupa mwanzo mpya katika kile kitu ambacho unataka kukifanya upya. Kwa wakati wote unapoambatana na loss kwenye maisha yako. Ndio Maana Ayubu alipopoteza kila kitu alitengenezewa mwanzo mpya tena kuliko ule ambao alikuwa nao. Jambo la tano, unapogundua wito mpya kwenye maisha yako. Unapogundua wito mpya kwenye maisha yako. Kuna wakati utakuwa kuna kitu unakifanya, unakiishi, unaamini ni cha kwako, ndio unaamini mwelekeo ambao Mungu amekupatia. Lakini kuna wakati Mungu anajifunua kwako, anakuambia kwamba hapana, huku sio mwelekeo uliokuwa unautaka. Kuna wito nataka nikupatie. Kama ilivyotokea kwa Musa. Ameishi kwa miaka 40 jangwani, anaamini hiyo ndio kazi yake mpaka atakufa. Ghafla Mungu anamtokea anamwambia hapana, kuna assignment mpya nimekupa, nataka nikupe mwanzo mpya. Kwa Mungu anapotaka kuweka kitu kipya cha kihuduma, mission mpya, calling mpya ndani yako, huwa anakutengenezea mwanzo mpya. Na namba 6, unahitaji kuwa na mwanzo mpya. Mwanzo mpya unatokea pale unapokuwa umekosea. Unapokuwa umekosea. Umemkosea Mungu, umeenda mbali na uwepo wake, umefanya kitu ambacho hakutaka ukifanye, umekosea katika kutembea kwenye wito wako, umepoteza ukaribu wako na Mungu, umepoteza maono ambayo Mungu alikupatia. Unapokuwa umemess up katika maisha, vitu haviko sawa, Mungu siku zote atataka mwanzo mpya katika maisha yako. Sema amen kama unanielewa. Sasa yako maeneo ambayo Mungu atayatumia kutengeneza mwanzo mpya. Kuna maeneo mbalimbali. Eneo la kwanza ni kwenye wito wako. Ukisikia tu neno mwanzo mpya, new beginning, kuna maeneo ambayo Mungu anatembelea watu kuwasaidia kuwa na mwanzo mpya. Kwanza ni kwenye wito ambao ameweka ndani yako. Kuna kitu umekuwa ukikifanya kwa passion kubwa sana, una zeal, una usongo unakifanya, lakini kuna mwanzo mpya nataka nikupe kuhusiana na calling inayohusiana na maisha yako. Kuna mwelekeo mpya ambao nataka nikupe kuhusiana na maisha yako. Kwa mara nyingine mwanzo mpya unakuja katika eneo la wito ambao Mungu ametuitia. Ufahamu kwamba Mungu anapojifunua kwako kuhusiana na calling, kuhusiana na wito wa maisha yako, huwa anaufanya kwa sehemu. Kadiri unavyokuwa ndivyo anavyojifunua kwa upana mkubwa sana. Kwa mara nyingi wako watu wengi kama Sauli ilivyokuwa, wanakutana na kuanza upya kwenye eneo ambalo alikuwa anafikiri zamani ndio hasa eneo ambalo atakufa na atazeeka nalo. Alafu Mungu anakuja anamwambia kuna kitu kipya nataka nianze na wewe na uanze kukifanya. Eneo la pili ambalo Mungu anaweza akakupa mwanzo mpya ni eneo la association, watu unaoambatana nao. Watu unaoambatana nao. Mungu anapotaka kukutengenezea mwanzo mpya, lazima adeal, lazima ashughulike na aina ya watu ambao wanaambatana na wewe. Ndio Biblia inasema Ibrahim alipoachana na Lutu, Mungu akazungumza naye. Maanake kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kuzungumza na wewe ukiwa na aina fulani ya watu. Mwanzo mpya unaambatana na Mungu kuprune, kuondoa aina fulani ya watu kwenye maisha yako. Na ukiendelea kuwang'ang'ania watu wa namna hiyo, maana yake kiwango kinachofuata hutaweza kufika. Kwa sababu kuna kiwango ambacho unatakiwa kwenda, si kwa sababu wale watu unawachukia, ila kwa sababu hawezi kutembea na wewe. Ndio maana kuna kiwango ambacho ndege, aina za ndege zinatofautiana. Kuna ndege wanaweza wakaruka mpaka juu hapo, mita 100 kwenda juu, wengine mita 200, wakifika mita 300 wanakufa. Lakini kuna tai anaweza kwenda mpaka juu sana. Kwa kuna viwango ambavyo sio kwamba unawachukia, ila ni kwamba hawawezi kuwa sehemu ya kule ambako wewe unataka kwenda. Kwa kitu kimoja hapo Mungu anakifanya anapotaka kushughulika na mwanzo mpya kwenye maisha yako, ataanza kukupa test ya watu fulani tofauti na wale uliowazoea. Ataanza kukupa testi isiyo sahihi na watu ambao unatakiwa uachane nao. Kwa Mungu anashughulika na watu wanaokuzunguka. Kwa sababu kuna watu, uelewe kwamba Mungu anapotaka kukuinua huwa anatuma watu, na shetani anapotaka kukushusha huwa anatuma watu. Kwa anapotaka kupeleka kiwango cha juu zaidi, maanake kuna aina ya watu atakuletea kwenye maisha yako. Kwa mwanzo mpya unapoanza, Mungu ataanza kubadilisha seko yako, ataanza kubadilisha aina ya watu unaoambatana nao. Kwa hiyo unatakiwa uchague either kuwang'ang'ania wasiotakiwa uwe nao ili ubakie ulipo, au utafute seko mpya ya watu ili uende kule ambako unataka kwenda. Sema amen. Namba 3, Mungu anapotaka au area nyingine ya mwanzo mpya ni physical location. Eneo kabisa, eneo kama eneo. Physical location. Eneo kama eneo. Kuna wakati Mungu anapotaka kushughulika na maisha yako na kukutengenezea mwanzo mpya, anachofanya anakulazimisha kubadilisha eneo. Sasa uelewe kwamba Mungu anaweza kufanya muujiza, kufanya chochote wakati wote ule.
Lakini principle ya kimungu amefanya tangu enzi hizo. Wakati mwingine anawaambia watu waondoke mahali pamoja kwenda mahali pengine. Kwa kuna wakati Mungu anapotaka kukupa mwanzo mpya, atakupa maelekezo ya kuondoka mahali ulipo. Sasa ni ngumu kwa sababu katika macho ya kibinadamu unaweza ukaona kama umefika ulipokuwa unatakiwa kuwa. Na mtu mwingine wa nje akikuangalia anaona kama umefika. Lakini mwanzo mpya gharama yake mojawapo ni kukubali kuondoka pale Mungu anaposema unatakiwa kuondoka. Ndio Biblia inasema ondoka hapo mahali kwa sababu patakuangamiza. Your time is over. Kwa hiyo mwanzo mpya unaambatana pia na Mungu kukuhamisha mahali. Sema amen kama unanielewa. Sasa mara nyingi watu hawapendi hiyo vitu kwa sababu wanaona kama vile ni gharama kubwa sana. Lakini gharama kubwa ndio inamaanisha utukufu mkubwa katika maisha ya mtu yote. Kwa hiyo ukisikia ndani yako kwamba ni wakati sahihi wa kumove kutoka mahali fulani, usisite. Ukisikia ni wakati sahihi wa kutoka mahali fulani, ina maana kuna kitu kizuri zaidi ambacho Mungu amekuandalia. Namba tatu, namba nne, eneo lingine ambalo Mungu anaweza akakupa mwanzo mpya ni kile unachokifanya, kukubadilishia kile unachokifanya. Anabadilisha unachokifanya. Anaweza akakwambia ubadilishe ofisi, anaweza akakwambia ubadilishe aina ya biashara, etc. Anaweza akakwambia ubadilishe kile unachokifanya. Anapotaka kukupa mwanzo mpya, sio swala tu la kusema nimekupa mwanzo mpya. Anapokupa mwanzo mpya, maana yake anakuambia ulikuwa unafanya hiki, sasa hivi nataka uanze kufanya hiki. Ndio maana alipotaka kumpa mwanzo mpya Yakobo akiwa kwa Labani, akamwambia sasa ninakupa siri. Unataka kuondoka kwenye utumwa ujitegemee, fanya hiki. Akamwambia wakiwa wana mate wale wanyama, weka hapo mti wako, watazana, utapata ng'ombe na kondoo wako, then nitakupa mwanzo mpya wa kuondoka hapa kutoka kwenye utumwa. Kwa Mungu anapotaka kukupa mwanzo mpya, wakati mwingine anakupa kitu kipya cha kufanya. Anakuelekeza, anakuambia hiki ndicho unachotakiwa kufanya. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kusikiliza Roho Mtakatifu ndani yako anavyokuongoza, ili usiishi tu kwa mazoea, kwa sababu nimezoea kufanya hicho kitu. Namba tano, Mungu anapotaka kukupa mwanzo mpya, au eneo lingine Mungu anakupa mwanzo mpya ni anakupa maono mapya. Anakupa new vision. Maono yako yalikuwa ya aina fulani. Maono yako yalikuwa ni kutafuta vitu fulani. Ulikuwa unaamini ukifika level fulani umeshafika. Lakini sasa Mungu anapotaka kukupa mwanzo mpya, anakupa maono makubwa zaidi, anakupa maono kwenye dimension tofauti zaidi, anakupa maono ambayo ulikuwa hujawahi kuyafikiria. Kwa nini? Kwa sababu mwanzo mpya huo unaambatana na maono mapya ndani yako. Ndio maana alivyomchukua Ibrahim akamwambia, inua macho yako, angalia kaskazini, angalia kusini, angalia mashariki, angalia magharibi. Akamwambia as far as you can see, kadiri ya umbali utakaoona ndicho nitakachokupa. Kwa hiyo ukitaka uwe na mwanzo mpya, maana lazima upate maono mapya kwenye ile eneo. Kwa Mungu anaweza akaja ndani ya maisha yako na akakusaidia kubadilisha aina ya maono ambayo umekuwa ukiyabeba na ukiyaishi kwenye maisha yako. Unanielewa mtu wa Mungu?